Racism cries. Busara za Wabantu zilipelekea kutunga msemo usemao, tenda wema uende zako usingoje malipo, kwani walijua wazi kuwa binadamu anapenda sana kuipa kisogo shukrani. Wakati sera mbalimbali zikinadi kuwa michezo ni afya, ajira, umoja na mshikamano, mshikamano umekuwa ni kikwazo kwa wanamichezo wengi kutoka barani Afrika. Michezo imegeuka kuwa uwanja wa vilio na huzuni kwa wanamichezo wa Kiafrika, huku pia wengine wakienda mbali zaidi kwa kuwakosesha furaha wanamichezo wote wenye rangi nyeusi, yaani Waafrika na hata wale wenye asili ya Afrika. Kumbukumbu zinanirudisha mwaka 2012 kwenye michuano ya mataifa ya Ulaya yaliyofanyika Ukraine na Poland. Muitaliano Super Mario Balotelli aliamua kupiga vita ubaguzi wa rangi kwenye mchezo wa soka. Aliwahi kusikika akizungumza na moja kati ya vyombo vya habari akisema, sitokubali ubaguzi, haukubaliki. Kama yeyote atanirushia ndizi mtaani au uwanjani, nitampeleka jela kwa sababu sitawaua. Mario Balotelli aliongea maneno hayo kuelekea michuano hiyo ya Euro mwaka 2012. Bila shaka unayakumbuka vyema maneno yake yaliyokuwa yakisomeka, "Why always me?", akiwa na maana kwa nini mimi kila mara? Balotelli alikuwa akibaguliwa mara kwa mara kwenye maisha yake ya soka hadi kupelekea kuandika maneno hayo kwenye tisheti ambayo alikuwa anaivaa ndani ya jezi yake. Machozi hayaishi kwa wanasoka weusi. Ubaguzi, kejeli na dharau ni mwiba mkali kwa watu hawa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Bwana mdogo wa Real Madrid, the Black American Vinicius Junior alimwaga machozi wakati Real Madrid alipowakabili Valencia mapema mwaka 2023. Mono ni neno la Kihispaniola lenye maana ya nyani. Mashabiki wa Valencia walikuwa wakimbagua Vinicius Junior kwa jina hilo la mnyama wa porini mwenye rangi nyeusi. Why always black? Mkameruni Samuel Eto'o aliwahi kuimbwa kwa jina la nyani na mashabiki wa Getafe. Eto'o aliamua kuupiga mpira juu kuelekeza kwa mashabiki, hali iliyompelekea mwamuzi kumwonyesha Eto'o kadi ya njano. Lakini pia mwaka 2004 litakumbukwa sana tukio la Mkamerun Idris Carlos Kameni akiwa Espanyol aliwahi kuimbwa kwa jina la nyani. Waafrika hawana furaha michezoni. Tukio la Romelu Lukaku kuitwa nyani na mashabiki wa Cagliari msimu wa mwaka 2021-2022 ni tukio la kusikitisha na lisilopendeza kwa wanafamilia wa mchezo wa soka. Hawa waliosema shukrani ya punda ni mateke wapewe maua yao. Kama ni mateke, basi ni haya aliyopewa Victor James Osimhen. Makubwa yote aliyofanywa na Mnigeria huyu kwa kuwapa ubingwa wa Serie A mwaka 2022-2023 yamesahaulika. Wanajifanya hawaoni kwa kuvaa miwani ya mbao huku wakiweka viraka masikioni mwao. Amekosa kuheshimiwa Victor Osimhen kukosa mkwaju wa penalti kwenye sare ya 0-0 dhidi ya Bologna, ndipo mateke ya Napoli yalianza kama malipo ya fadhila za Osimhen. Ni hawa Napoli ambao wamemuimba kwa vifijo na nderemo, lakini wakapakia video ya kumdhihaki kwenye mtandao wa TikTok kwa kukosa penati. Who protects the black color? Ni wakati wa kuliondoa jinamizi linalokula furaha ya wanasoka weusi.